Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia mchango wangu katika wizara hii ya ujenzi ambayo ndio wizara ya muhimu sana hasa kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya, hasa ukiangalia mkoa wetu wa Dar es Salaam kuna miradi mikubwa ambayo inaendelea. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri Bashungwa kwa wepesi wake wa kazi kubwa ambayo anaifanya. Ukizingatia mvua ambazo zimenyesha kipindi hiki, amekuwa akienda sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba anaweza kurudisha mawasiliano na wananchi wanaweza kupita. Nampongeza sana sana. Nampongeza pia Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia naipongeza Wizara ya Ujenzi kwa kazi kubwa ambayo inaifanya, lakini pia kwa wepesi ambao wameufanya kwa kipindi hiki ambacho tumeweza kupata madhara makubwa kutokana na miundombinu. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizo, napenda kuishukuru serikali kwa barabara ambazo zinajengwa katika jimbo langu la Segerea, ukianza na barabara ya Bonyokwa Kimara, lakini pia barabara ya Pugu Kifuru. Na mshukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba tunapata pesa kujenga hizi barabara ambazo tumekuwa tukiziongelea hapa kwa kipindi cha muda wa miaka 5. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizo, kuna mambo machache ambayo nilitaka niyaongee katika jimbo langu la Segerea. Mheshimiwa Spika, tuna barabara moja ambayo inaitwa ni barabara ya Tabata. Barabara ya Tabata ni barabara kubwa Mheshimiwa Spika, lakini ndio barabara ambayo imekuwa ikitumika na maeneo mengi. Watu wanaotoka Mbezi wanapitia barabara ya Tabata, watu wanaotoka Ubungo wanapitia barabara ya Tabata, lakini pia kwa wingi wa watu wanaoishi jimbo la Segerea. Mheshimiwa Spika, barabara yetu ya Tabata kwa muda huu, kwa sasa hivi imekuwa ni barabara nyembamba. Lakini pamoja na kuwa barabara nyembamba, nilikuwa nawaomba sana watu wa wataalamu wetu wa TANROADS, kuna mashimo ambayo wanaenda kuyaweka. Mheshimiwa Spika, barabara ni nyembamba, halafu pia watu wanaenda kuchimba mashimo, lakini mashimo hayo ambayo ni wanaita ni kuziba viraka, lakini wanavyoyachimba yanakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo asubuhi watu wanapoenda makazini wanaenda kusubiriana kwenye foleni ili waweze kupishana kwenye mashimo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa ninaomba Wizara ya Ujenzi, TANROADS Dar es Salaam, kama watakuwa bado hawako tayari kuziba yale mashimo au kuchimba, basi wasubiri kwanza mpaka wanapokuwa tayari ili waweze.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Maendeleo trilioni 1 ni fedha za ndani, zile bilioni kama 500 ni fedha za nje. Katika trilioni 1 ambayo ni ndani ni uhakika, tunadaiwa bilioni 913.
Tunatokaje hapa? Tunatarajia bunge liweze kujua tunatokaje hapa. Riba, amezungumza mdogo wangu miaka miwili, ametolea mifano miaka ya fedha iliyopita ambayo tayari zimeshalipwa zaidi karibia bilioni 60. Riba, makofi tukasherekea, tuka F. Mtangulizi wako alipigiwa makofi sana mwaka jana mpaka sio mwaka juzi, akatuambia kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii tutajenga kilomita 2035 kwa mkupuo. Tukapiga makofi, tukasherekea, tukasema dunia imeisha, matatizo yameisha.
Kuchimba mashimo kuwafanyia wepesi wananchi ili waweze kupita.
Leo mheshimiwa, nakumbusha tena akasema, ngoja ni leo nasoma hotuba yako mdogo wangu, tumekuliacha kibango.
Mheshimiwa Spika, barabara ya Tabata, kama unataka kwenda mjini asubuhi inabidi uamke saa 10 ya usiku kwa sababu foleni ni kubwa, mashimo ni mengi, alafu ukiachana na mashimo kuna vifusi ambavyo vimewekwa vinakaa muda mrefu havijaweza kusambazwa, na hivyo vifusi pia vinaleta mpaka ajali, ajali za bodaboda, ajali za magari.
Wewe ni mdogo wangu, nakupenda, ndio maana nasema serikali tulikuwa tujajipanga, tulikurupuka, tukalidanganya bunge, tunaenda hivi, nakuja mnaandika.
Na kama tunavyojua Mheshimiwa Spika, hakuna mtu ambaye anaweza akapitisha gari lake kwenye shimo. Kwa hiyo inabidi akae foleni asubiri ili mwingine aweze kupita, ili na yeye ndio aweze kupita. Kama nilivyosema Mheshimiwa Spika, barabara yenyewe ni nyembamba. Kwa hiyo ukisema kwamba uendelee kusubiri, ina maana ndio maana muda wa foleni watu wanafika maofisini saa 5, wengine wanafika saa 4. Na ukizingatia Mheshimiwa Spika, mkoa wetu, mkoa wa Dar es Salaam unaendeshwa na wafanyabiashara lakini pia na wafanyakazi. Wote wanatakiwa waende kazini kwa wakati ili hata serikali iweze kupata kodi. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo nataka kuliongelea ni kuhusiana na Wizara ya Ujenzi kwenda kuweka X kwenye nyumba za wakazi wa Tabata. Mheshimiwa Spika, wameweka X kama miaka miwili iliyopita. Mpaka sasa hivi wananchi hawajui kwamba ni lini wizara itaenda kuongea nao wawaambie, je, wana mpango wa kujenga au wameahirisha au inakuwaje? Maana yake tangu wameweka X hakuna mtu ambaye amekuja kuongea na wale wananchi kwamba sisi tumewapa muda fulani, tutakuja kuongea na nyinyi ili tujue fidia inakuwaje, ili sasa wananchi wakae kwa mtazamo kwamba wanatarajia saa yoyote kuondoka. Lakini tangu wizara imeweka X haijawahi kusema kitu chochote Mheshimiwa Spika, na hili jambo la fidia limekuwa ni jambo gumu sana, hasa kwenye jimbo langu la Segerea. Kuna watu wengine wadai fidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nisaidie katika jambo la watu wa Tabata, hili jambo lisiwakute kama jambo ambalo walilowakuta watu wa Kipawa. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, kama inawezekana hawa watu wakafutiwe hizo X na waweze kuambiwa waendelee na shughuli zao, au kama serikali inahitaji kuchukua hilo eneo basi wawaambie waanze kufanya mjadala na hao wananchi kujua watalipwa fidia kiasi gani na watalipwa lini, ili waweze kujua sasa wenyewe wanaondoka. Lakini kama serikali haiko tayari, basi ninaomba kwa sasa serikali iwaache wananchi ili waendelee kukaa kwa ajili ya kufanya mambo yao. Jambo lingine Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kuongelea ni kuhusiana na barabara ya Bonyokwa External. Barabara hii Mheshimiwa Spika ina kilomita 2. Lakini hii barabara Mheshimiwa Waziri ni muhimu sana. Najua mmetupa barabara hii ya Bonyokwa Kimara ambayo yenye kilomita 6.2. Lakini hii barabara ambayo ninaiongelea sasa hivi ninaomba na yenyewe muiweke kwenye mpango wa kujengwa kwa sababu ni barabara muhimu sana, na kama mnavyojua kwamba TARURA wanajenga mita moja moja. Kwa hiyo tunaomba hii barabara ambayo iko nafikiri bado iko TARURA muweze kuichukua kuiweka kwenye TANROADS ili iweze kujengwa na kuweza kuwafanya wananchi wa jimbo la Segerea au mkoa wa Dar es Salaam ili waweze kupata sehemu ambazo wanaweza kutokea kama barabara zinavyo. Ukiangalia mkoa wa Dar es Salaam barabara nyingi zinaharibika na kutokana na kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo hii barabara ambayo ninaiongelea Mheshimiwa Waziri ikiweza kutengenezwa, wananchi wa Bonyokwa watapitia Bonyokwa external, lakini wananchi wa Kimara watapitia kwenye hii barabara, wananchi wa Mbezi watapitia kwenye hii barabara. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana sana uweze kutuangalia kwenye hii barabara pia iweze kutengenezwa. Jambo lingine Mheshimiwa Waziri, nilikuwa ninaomba
Dakika moja, malizia, muda wako umeisha mheshimiwa.
Jambo lingine Mheshimiwa Waziri, nilikuwa ninaomba bajeti ya kwetu mkoa wa Dar es Salaam mmetupa bilioni 1.7 ukilinganisha na mikoa mingine. Mheshimiwa Waziri, mkoa wetu ni mkubwa na ni mkoa wa kibiashara, tunaomba mtuongezee bajeti hiyo, bajeti ni ndogo sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi atafuatiwa na Mheshimiwa Amina Ali Mzee. Mheshimiwa Flatei Gregory Massay ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ili na mimi leo niweze kuchangia katika bajeti hii ya ujenzi ya mwaka 2024 2025.